Asante sana ndugu mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha neno la leo. Na leo tena Mungu ametujalia baraka na neema ya kuweza kusikiliza neno lake. Siku ya leo tutaenda kujifunza somo jingine zuri la kutembea na Mungu katika barabara ya lugha. Inaanza kabisa na kisa. Hiki kisa kiliwahi kunikuta wakati fulani. Wakati huo nilikuwa nasoma bado masomo ya kichungaji. Ninatoka Uganda, ninaenda Arusha kwa kupitia njia ya basi, kwa maana ya barabara, kupitia Kenya. Sasa nikawa nimepata neema ya kusafiri na mmoja wa Wakristo ambaye anampenda Yesu. Na akaanza kunifanyia uinjilisti bila kujua ya kwamba hata na mimi ni Mkristo. Hilo nilishukuru sana. Akaanza kunijitambulisha na kuniambia yeye ni Mkristo, anamwamini Yesu Kristo. Na mimi nikafurahia, nikamwambia na mimi pia ni Mkristo, ninamwamini Yesu Kristo. Akaniuliza swali jingine, akaniambia, je, umejazwa na Roho? Nikamwambia ndiyo, nimejazwa na Roho. Akaniambia, kwa maana unaweza kunena kwa lugha? Nikamwambia ndiyo, ninaweza kunena kwa lugha. Akasema, sawa sawa. Nikawa nimemwambia anipe maji kwa lugha yangu. Akashindwa kufanya hivyo kwa sababu hakuelewa. Nikamwambia, mbona hujaelewa na nimenena kwa lugha? Akaniambia, hapana, nilivyokuuliza kunena kwa lugha nilimaanisha kusema katagabasogragisenkarai hakirujihankili wakati wa ibada. Na tukawa sasa na mazungumzo marefu ambayo yalijazwa maswali yafuatayo na majibu yafuatayo. Kwanza kabisa, tunaposema kunena kwa lugha kabisa, ni muhimu kufahamu lugha ni nini. Lugha ni nini? Lugha ni nini? Ukiulizwa swali lugha ni nini, utajibu majibu mengi, lakini jibu sahihi ni kwamba lugha ni mfumo wa mawasiliano unaojumuisha sauti au pamoja na alama zinazoandikwa, na hizi zinatumika na watu wa nchi au eneo fulani kuzungumza ili kuweza kurahisisha mawasiliano. Kwa hiyo kwa tafasiri ya haraka haraka ya lugha mpaka hapo, lugha iko kurahisisha wepesi wa mawasiliano. Ndio maana mtoto anaweza akawasiliana na mama yake kwa kutazamana tu. Wakati yuko mdogo, utakumbuka ukienda na mama yako kwenye mji na mama yako labda hataki ule chakula, kuna jicho akikukata tu,
Tayari mmewasiliana.
tayari mmewasiliana kwamba hapo hupaswi kula. Na kuna jicho anaweza akakupiga akakuwa amekwambia hapa unaweza ukafanya nini?
Ukala.
Ukala. Kuna watoto ambao huwa hawali nyumbani ila kwenye miji ya watu wanakula. Kwa hiyo mama akimkata tu jicho anashangaa. Sasa lugha ni zaidi ya sauti. Kuna wenzetu ambao hawasikii wanatumia alama, zinaitwa lugha za nini?
Za
Za alama. Lakini kwa lengo la lugha ni ili kuleta mawasiliano kati ya mtu na mtu mwingine.
Na mtu.
Lakini pia kuna lugha ambayo ndio tunasema ni maombi. Hii lugha ndiyo mawasiliano kati ya Mungu na mtu, Mungu na mwanadamu.
Na mtu.
Sasa bahati nzuri ni kwamba Mungu anaelewa lugha yako. Wewe unaweza usielewe Kiswahili, lakini Mungu anaelewa Kisukuma chako. Mungu anaelewa Kingoni chako. Kwa hiyo lugha ni kuleta mawasiliano. Sasa jambo la kwanza la kujiuliza kabisa, je, ni nani anayeshirikiana na Baba na Mwana katika Utatu Mtakatifu? Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watu hawa ni umoja. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu, kuna Baba na kuna Mwana. Hawa wanashirikiana. Twende tutaratibu. Je, mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 5, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa kuzaliwa mara ya pili kunahusisha maji na Roho. Sasa je, Roho Mtakatifu ana kazi gani? Kwa sababu imeonekana wanaonena kwa lugha wana Roho Mtakatifu na ambao hawaneni kwa lugha hawana Roho Mtakatifu. Je, kazi za Roho Mtakatifu ni zipi? Je, kazi ya Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha katika maisha yetu? Haya, tutaangalia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 26.
Yohana 14:26, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Injili ya Yohana 14:26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Atawafundisha yote na kuwakumbusha. Aha, kazi za Roho Mtakatifu ni kufundisha, sio tu kufundisha na kukumbusha. Aha, Yohana 16 kuanzia fungu la 8. Yohana 16 kuanzia fungu la 8. Tumepata ni kufundisha na kukumbusha.
Injili ya Yohana sura ya 16 fungu la 8. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki pamoja na hukumu. Sura hiyo hiyo ya 16 fungu la 13 na 14.
Fungu la 13 na 14 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza, awatie kwenye kweli yote,
Atawaongoza, awatie kwenye kweli yote.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Aha, kumbe huyu ni kufundisha, kuongoza na kuelekeza na kushauri. Aha. Matendo 1 fungu la 8.
Matendo 1 fungu la 8, neno la Mungu linasema, Matendo sura ya 1 fungu la 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Aha, anatoa. Amen, amen, amen. Warumi 14 fungu la 17.
Warumi sura ni ya 14 fungu ni la 17. Warumi sura ni ya 14 fungu ni la 17. Neno la Mungu linasema hivi, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Okay, amen, amen. Sasa Roho Mtakatifu hufundisha na kututia Tia katika kweli yote. Watu waliojazwa na Roho Mtakatifu wataijua na kuikubali kweli ya neno la Mungu.
Amina.
Lakini pia Roho Mtakatifu hutupatia nguvu ya kushuhudia juu ya wokovu wake kwa watu wengine.
Amina.
Hutupatia nguvu ya kushuhudia juu ya ule wokovu kwa watu wengine.
Amina.
Mimi pamoja na mwinjilisti Musa hapa tunatumia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kushuhudia hizi kweli ambazo tunazisema kila siku.
Amina. Amina.
Lakini pia Roho Mtakatifu hutupatia haki. Ndio anayotustahilisha kutupatia haki. Lakini sio haki tu, anatupatia amani na furaha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ambaye una huzuni, Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukupatia furaha. Wewe ambaye una wasiwasi, Roho Mtakatifu akujaze sasa unaposikia neno hili ili ukapate amani.
Amina. Amina.
Lakini pamoja na hayo, Roho Mtakatifu hutupatia nini? Pamoja na hayo, Roho Mtakatifu hutupatia nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Neno la Mungu linasema 12 wa Korinto sura ya 12 fungu la 7 hadi 10 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho. Anasema kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule.
Rudia hapo hapo kwanza.
Mwingine imani katika Roho yeye yule. Na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Na mwingine matendo ya miujiza. Na mwingine unabii. Na mwingine kupambanua roho. Mwingine aina za lugha. Na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja. Yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeona kazi za Roho Mtakatifu ambazo anampa yule aliyomwamini Yesu Kristo. Sasa anapokea mwingine roho ya hekima, mwingine roho ya maarifa. Maarifa na hekima ni vitu viwili tofauti. Hekima unapewa na Roho Mtakatifu, maarifa ni kitu unajifunza. Kuna watu wamekataa elimu, na kuna mtu ninamfanyia counseling, yeye alisoma vitabu, tena huyu ni Mwadventista Msabato. Alisoma vitabu vya kiroho vikamfanya akaacha kusoma masomo ya kawaida. Kwamba yeye anataka tu hekima.
Hekima.
Unaona, karama ya maarifa na hekima ni vitu viwili tofauti, lakini vyote anatoa Roho. Kwa hiyo nikutie moyo wewe mwenye nafasi, nenda ukasome shule.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nenda ukasome shule. Hata wale kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wana elimu ya mbinguni ambayo tunasema ni hekima, lakini walikuwa na elimu ya duniani.
Amina.
Elimu ya mbinguni iliwasaidia namna ya kutokengeuka katika kuipata elimu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameathiriwa kwa upande wa dini tu huo, kwamba elimu ni mbaya, haupaswi kusoma, haupaswi kufanya nini. Hata kusoma tumeandikiwa hapo ni karama ya Roho nani?
Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miujiza, na hapo tutakuwa tuna somo zuri kuhusiana na miujiza. Lakini pia kuna kunena kwa lugha, nayo imewekwa hapo, lakini pia ikiambatana na kufasiri kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa lugha. Kwa hiyo mpaka hapo Biblia inasema hizo zote amezitoa nani? Roho Mtakatifu. Lakini amesema hizo zote amezitoa kwa ajili ya kupambanua roho. Mwingine ana aina za lugha na mwingine ana nini? Ana tafasiri. Sasa mpaka hapo haimaanishi sasa yule ambaye hana hekima hana Roho Mtakatifu.
Maana amesema mwingine hekima, ina maana sio wote ambao Roho amebahatika kuwapa nini?
Hekima.
Hekima. Roho Mtakatifu ana wewe hata kama huna hekima. Mwingine amesema maarifa, ina maana hata yule ambaye hana maarifa pia Roho Mtakatifu anaweza kumjaza kitu kingine. Ndio maana utagundua kuna watu wengine sio wasomi, lakini wanaweza kufanya mambo makubwa kijamii, wanaweza kufanya mambo makubwa kwenye kanisa, wanaweza kufanya mambo makubwa kwenye familia na wajaenda shule. Nini kilichofanyika? Roho Mtakatifu alifanya nini? Alifanya kazi. Sema mwingine kuhubiri haimaanishi ambaye hawezi kuhubiri hana roho nini?
Mtakatifu.
Hana Roho Mtakatifu. Wewe ni shahidi. Wewe unaweza ukawa hapo unatusikiliza, hauwezi kuhubiri, hauwezi kufundisha kama sisi, lakini una Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amesema wengine uponyaji na kutenda nini? Miujiza.
Yes.
Ina maana sio kwamba watu ambao hawatendi miujiza, sio kwamba ambao watu hawaponyi hawana Roho Mtakatifu. Kama hivyo hivyo. Kwanza ukiangalia kwa mfano mwinjilisti, kuna watu wengi hata wanaotenda miujiza ya Mungu kabisa, lakini hawawezi kufundisha, hawawezi kuhubiri.
No.
Mungu amewajaza tu katika kimoja cha kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haimaanishi kwamba kwa kuwa hawezi kuhubiri, hawezi kufundisha, basi hawana roho wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Lakini pia wengine wamepewa vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juzi niliposti kidogo ninaimba. Mtu mmoja akasema, hivi sasa pastor wewe unafanya nini? Wewe unaimba, wewe unafundisha, unahubiri, unaombea, upo wapi pastor? Nikasema mimi nimebarikiwa kuvitumia vyote ambavyo Mungu amefanya nini? Amenipa. Na wewe ambaye unasikiliza hiki kipindi, Mungu akupe hekima ya kutumia vyote Mungu alivyokupa.
Amen.
Maana Mungu ametupatia mambo makubwa. Ni kama ile remote, unafahamu remote ya kwenye television au ya kwenye kwa kimsingi remote. Hapa mbele yetu kuna keyboard ya kompyuta ambayo ina vibonyezeo kama vya remote. Lakini ukiangalia mwinjilisti, hebu angalia hapa. Hii tutumie mfano wa hii keyboard ya kompyuta. Wewe ambaye unasikiliza. Hii keyboard ya kompyuta ina button, ina vibonyezeo kama vingapi mwinjilisti?
Vipo vingi.
Kama vingapi? Yaani tusihesabu maana muda hautoshi, lakini viko kama vingapi?
Vinaweza vikafika kama 50.
Kama 50, sawa. Haya, wewe ambaye unaangalia remote yako. Hapa tuna remote pia nyingine hapa. Lakini wewe unaweza ukawa unaangalia remote yako ina vibonyezeo vingapi? Inaweza ikawa na vibonyezeo 20 hivi. Lakini hivi vyote vilivyowekwa hivi hapa, vyote hivi vina kazi. Ila mwinjilisti wewe ni shahidi. Ona ambavyo vimebonyezwa sana hadi vimeishia. Ni vingapi?
Ni vichache, sio vingi.
Angalia, si ni hivi vyenye F, sijui G, vyenye hizi maneno ya kuandika.
Sawa sawa.
Lakini vile vya juu, kwa mfano vile vimeandikwa F1, F5 havijabonyezwa kabisa.
F5,
Yaani vinaonekana mkono haujafanya nini?
Haujavitembelea.
Haimaanishi kama hivyo havina kazi.
Vina kazi.
Vina kazi. Na vimewekwa hapo kwa matumizi. Sasa pia karama za Roho Mtakatifu pia ziko hivyo hivyo ndani yetu. Ziko nyingi kama hivi vibata. Hata wewe mwenye television utaenda kuangalia kwenye remote yako umetumia sana kwenye kuwasha, kuzima, kubadilisha channel, kuongeza sauti. Ila kuna vile vibata ni vyekundu, vyekundu, vyeusi, vya kijani, vya njano, vile huwa haviguswi sana. Mpaka unaweza kukuta TV imeharibika, havijawahi kufanya nini?
Kuguswa.
Haimaanishi viko pale havina kazi. Ndio hivyo hivyo pia Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, ametupatia kazi nyingi za kufanya. Yaani wewe unaweza paka sasa hata una miaka 50 ila umejitumia robo. Umejitumia robo. Ndio mchungaji mmoja anaitwa Munlo aliwahi kusema kuna watu wengi wanaenda makaburini, yani usiku wanakufa, wanaenda makaburini, wameenda na vitu vya thamani sana kwenye makaburi. Taranta zimezikwa, uongozi umezikwa, nyimbo walizopaswa waimbe zimezikwa, vipaji, hekima zao zimefanya nini?
Zimezikwa.
Zimezikwa. Ila akasema mwisho kwamba usife mzee. Kuna watu wanafurahi, mimi nife mzee na miaka 90. Akasema ufe tupu. Yesu aliishi miaka 33 ila akasema imekwisha. Alikufa tupu.
Ametumia vyote alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo na wewe kwa kujazwa na Roho Mtakatifu unapaswa uzitumie karama zako zote alizokuwekea ndani yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo haimaanishi pia sasa yule mwenye kidogo au yule ambaye hana mwenzake ambaye hanacho, haimaanishi kwamba yeye hana Roho Mtakatifu. Sasa kama kwenye kuhubiri tunakubali kwamba sio wachungaji wote wanaweza kuhubiri, sio wachungaji wote wanaweza kufundisha, sio wachungaji wote wanaweza kuponya, sio wachungaji wote wanaweza kutenda miujiza. Kama tunakubaliana na hivyo, kwa nini tusikubali kwamba sio wachungaji wote pia wanaweza kuwa na karama ya kunena kwa lugha? Sio washiriki wote wanaweza wakanena kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa hiyo haimaanishi kuwa na kakigezo tu ka kunena kwa lugha ni kigezo kwamba wewe umejazwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Sio lazima. Sio lazima. Hata ukiwa huwezi kutenda miujiza haimaanishi wewe hujajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio hapo tumesema waumini wote sio lazima wawe na kitu kimoja. Waumini wote sio lazima wawe na kitu kimoja. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 fungu la 11.
Anasema Wakorinto wa kwanza 12:11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Sawa. Kila mtu peke yake kama nani?
Apendavyo yeye.
Aha. Kwa hiyo pointi sio kwamba wewe bwana uleni kwa lugha hujajazwa na Roho.
Hujajazwa Roho.
Anasema kila mtu kama anavyofanya nini?
Anavyopenda yeye Roho.
Sio pia wewe ujipende eti wewe Mungu nipe uwezo wa kunena kwa lugha. Ni kweli unaweza ukamuomba ukazitaka hizo karama kubwa, lakini haimaanishi eti kakigezo kamoja ndio kafanye mtu awe amejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ukiniambia ni lazima ninene kwa lugha ndio kujazwa na Roho Mtakatifu, na wewe nitakwambia uponye watu, ufanye miujiza, matendo ya miujiza, ndio nikuthibitishe kwamba umejazwa na nini?
Na Roho.
Hiyo sasa haipo. Anasema hizo amezigawa kwa kila mmoja kadri anavyopenda nini?
Yeye.
Lakini ukisoma Wakorinto hiyo hiyo sura ya 12 fungu la 29 mpaka 32.
Anasema 12:29 anasema, je, wote ni mitume?
Je, wote ni mitume?
Wote ni manabii?
Wote ni manabii?
Wote ni walimu?
Wote ni walimu?
Wote wanatenda miujiza?
Wote wanatenda miujiza?
Wote wana karama za kuponya?
Wote wana karama za kuponya?
Wagonjwa?
Wagonjwa?
Wote wananena kwa lugha?
Wote wananena kwa lugha?
Wote wanafasiri?
Wote wanaweza kufasiri?
Anasema takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu malizia tu.
Anasema fungu la 31, takeni sana karama zilizo kuu.
Zilizo kuu.
Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swali ni kwamba sio wote wanaweza kufanya kitu hicho kimoja kimoja. Ila amesema anazigawa hizo kwa kadri anavyopenda yeye, ili pia alifaidishe kanisa lake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tu huwezi kusema eti mtu awe ana Roho Mtakatifu paka atende miujiza. Eti mtu awe na Roho Mtakatifu paka anene kwa lugha. Amesema wanagawa kulingana kwa kadri ya nini?
Kwa kadri anavyopenda yeye.
Anavyopenda. Lakini ukisoma hiyo hiyo Wakorinto sasa sura ya 13, tulikuwa tunasoma sura ya 12, sura ya 13 fungu la kwanza na la mpaka la tatu, fungu la kwanza.
Wakorinto ya kwanza 13 fungu la kwanza anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo haifai kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa zitakeni karama kuu alizosema hapo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani upendo ndio karama ya kupima watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, wala sio kunena kwa lugha.
Amina.
Maana hakuna karama kuu kuzidi upendo. Kwa hiyo tunapaswa sasa tumuulize mtu kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, ndio. Je, una upendo? Sio unanena kwa lugha. Maana kunena kwa lugha ni karama ndogo sana, lakini karama iliyo kuu, ndio maana amesema hata nikitenda miujiza kama sina upendo mimi sio kitu. Kama ningefufua watu mimi sina upendo, sina kitu. Kama mimi nina uwezo wa kujua unabii, wa kupata maono, wa kupata ufunuo, wa kutafasiri ndoto, wa kuchambua maandiko, kama sina upendo mimi sio nini?
Si kitu.
Na ndio maana ikapigwa msumari zaidi kusema dini iliyo ya kweli na iliyo safi ni ile yenye kuwa na matendo yenye upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo karama ya kuuliza ambayo ni kithibitisho kwamba hawa ni watu waliojazwa na Roho Mtakatifu ni upendo. Wala sio kunena kwa lugha.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kama utakuwa unanena kwa lugha na una upendo, wewe sio kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikutie moyo wewe ambaye ulidhani kwa kunena kwako kwa lugha ndio kuna kufanya uwe na Roho Mtakatifu, hiyo ni big X. Yaani kama ni kule tunasoma ni sifuri kubwa iliyocholewa na masikio. Upendo ndio karama ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakorinto, hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 14 fungu la kwanza.
Nasema hivi. Wakorinto ya kwanza 14 fungu la kwanza. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Mpate kuhutubu. Lakini zaidi nini?
Zaidi mpate kuhutubu.
Lakini zaidi sana mpate kufanya nini?
Kuhutubu.
Kwa kutafuta nini? Upendo. Maelezo nimeshayasema na Mungu aendelee kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa Yesu aliwaahidi nini wanafunzi ili wawe mashahidi wake? Ukisoma Luka 24 fungu la 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Bwana, ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwaahidi uwezo kutoka mbinguni ili waweze kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, walipokea uwezo huo? Matendo 2 fungu la kwanza. Matendo 2 fungu la kwanza.
Kitabu cha Matendo sura ya 2 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Aha. Sasa kwa nini Mungu aliwapatia uwezo wa kunena lugha nyingine? Kwa nini Mungu aliwapatia uwezo wa kunena lugha nyingine? Matendo 2 fungu la 5.
Matendo 2 fungu la 5 anasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa
Wayahudi. Watu wa kila taifa.
chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakinena kwa lugha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Aha, sawa. Sasa sikiliza mpendo. Mpaka hapo wale mitume walipewa uwezo wa kunena kwa lugha kwa sababu walikuwa wako watu wa kila mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kila mtu alisikia kwa lugha yake.
Amina.
Sasa wewe unaomba unene kwa lugha na huku kanisa lako tu limejaa Wapare. Unanena lugha ili upeleke wapi yani? Matumizi mabaya ya Roho Mtakatifu hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wewe kanisa zima mmejaa Wapare. Kanisa zima mmejaa Waswahili. Unanenaje kwa lugha? Ni matumizi mabaya ya Roho nini?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu aneni ili iwe swaga. Unajua inaonekana sasa kama kunena kwa lugha ni swaga fulani. Unaona? RohoMtakatifu ananena kwa faida ya watu wengine kusikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani unapojazwa Roho Mtakatifu au jinenei wewe, lengo ni kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye amekujaza akakupa uwezo wa kunena kwa lugha, lengo ni ili yule mwingine afanye nini? Asikie.
Aokolewe.
Na hiyo huwa inatolewa tu endapo kuna watu ambao hawafanyi nini? Hawaelewi na hawasikii.
Hawaelewi.
Sasa Roho Mtakatifu hawezi toa hiyo karama kanisa zima wote mnasikia Kiswahili, kanisa zima wote mnafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa na ubiri na hiko hivi, yani wewe ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu ukapewa uwezo wa kunena kwa lugha, hapa tunahubiri Kiswahili, lakini kumbe mzungu anasikia Kiingereza. Huko ndio kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Ndio uwezo huo. Sio kwamba na mimi najisikia eti naongea then what if yule anayesikia ndio anasikia nini? Kizungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tukiwa tunanena kwa lugha alafu hamna watu ambao wana lugha ngeni, ni matumizi mabaya ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, watu waliosikiliza walielewa? Maana huwa tunasikia tu parakashi, karikidi, pasukubiria. Je, walielewa Matendo 2 fungu la 6?
Matendo 2 fungu la 6 anasema, basi sauti hii iliposikiwa, makutano waliitika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Waliitika, wakashikwa na fadhaa, Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Na ndio maana walibatizwa watu 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ubiri liliowafikia watu wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa je, ni lugha ipi inayofaa kunena kanisani? Wakorinto wa kwanza 14 fungu la 19.
Wakorinto ya kwanza 14, kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ni ya 14 fungu la 19 anasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Yaani ni kwamba kanisani ni afadhali kunena maneno machache yanayoeleweka kuliko elfu yasiyofanya nini?
Yasiyoeleweka,
Sasa wote tunanena lakini hayafanyi nini?
hayaeleweki.
Ukiulizwa umeelewa nini hayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matumizi mabaya ya nini?
Ya lugha.
Ya Roho Mtakatifu. Matumizi mabaya ya Roho Mtakatifu. Je, ni watu wangapi wanaruhusiwa kunena katika kusanyiko moja la kanisa? Haya, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 hiyo fungu la 27.
Fungu la 27, Wakorinto wa kwanza 14:27 anasema, neno la Mungu linasema, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja Afasiri.
Wanene wangapi? Au wangapi? Si zaidi. Tena zamu kwa nini? Pastor unayenisikiliza, muumini unayenisikiliza, mzee wa kanisa unayenisikiliza, kama mnanena lugha zaidi ya watu watatu ni machafuko kwa Bwana. Amesema ni wawili tena zamu kwa nini?
Kwa zamu.
Tena na mwingine afanye nini?
Afasiri.
Shida sio kupiga parakasha. Shida ni kwamba kuna mtafasiri. Yaani hatukatazi, Biblia haizuii watu wasinene kwa lugha. Ila imesema wanapofanya hivyo watu wafanye nini?
Wafasiri.
Wafasiri. Kwenye YouTube yangu nimeweka hubiri ambalo linanena kwa lugha. Linanena kwa lugha. Kuna lugha ambayo inanenwa vizuri kwa hii maana ambayo imesema tena awepo mtu wa kufasiri, wanene wawili au watatu. Hapo tulinena watu wawili kwa kuonyesha namna ambavyo tunaweza tukanena kwa lugha kanisani. Kwa hiyo unaweza ukaenda YouTube ukaandika jina la Endson Mabamba, hubiri linasema tamanio langu la kwanza si kwenda mbinguni. Tamanio langu la kwanza si kwenda mbinguni. Hapo utaona sasa namna ambavyo inavyoruhusiwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sasa kwa nini watu wananena lugha kinyume na utaratibu ulioelezwa kwenye Biblia? Ufunuo 16 fungu la 14.
Ufunuo sura ni ya 16. Ufunuo sura ni ya 16 fungu ni la 14. Linasema hivi. Hizo ndizo roho za mashetani.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Zifanyazo ishara.
Zinazofanya ishara.
Zitokazo kuendea wafalme wa ulimwengu wote. Kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi.
Amesema hizo ndio roho za nini?
Za mashetani.
Sasa tutatofautishaje roho za shetani na Roho Mtakatifu? Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Manabii wa uongo wengi wamefanya nini?
Wametokea duniani.
Hayo yalitabiriwa. Kikubwa katika somo hili ni kwamba Roho Mtakatifu yupo. Karama zake ikiwepo na kunena kwa lugha ipo.
Amina.
Ila inatolewa kama tulivyokuelekeza. Neema ya Bwana na ikusaidie kutafuta upendo ulio karama kuu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninatamani Mungu aliweke hili neno katika moyo wako.
Amina.
Na akupe nguvu ya kutembea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika karama zake zote alizoweka katikati yako. Mungu akusaidie sasa unapoishi sawa sawa na maandiko yake.
Amina. Amina.